So as I was saying, mmefunga akili zenu kwenye Biblia. You don't see beyond the Bible. And that can be the fall of you very easily. Cha msingi ni mnaona hata kutoka kitambo Mungu amekuwa akifanya kazi, si ndio? Let's say we are lucky enough some of those works were documented in the Bible. But you can't say kila kitu Mungu amefanya kutoka mwanzo hadi sasa hivi kipo kwenye Biblia. Ni kweli? Mungu anafanya kazi nyingi sana sana all over the world bana. Hata hiyo time ilikuwa Yerusalemu, eh? Bado kulikuwa na zingine, lakini si zote zimewekwa kwenye Biblia. Same same mahali Biblia imeishia haimaanishi kazi ya Mungu ama kazi Mungu anayofanya imeishia hapo mahali Biblia ilipoishia. Mnanipata?
Yeah, naam.
Sasa cha msingi ni Mungu anaendelea na kazi yake, and the new work is here. It has found us bana. It's upon you. If your brain has the capacity to accept it, ni sawa. But if you can't fathom what is being brought to you, you are not forced to take it.
Jamaa tumesikiza sana na
This food is not for everyone because not everyone can eat this food. Mnapata?
Some of us are vegetarian.
So cha msingi ni don't be like a Bible cultists. Too much into the Bible. You believe the Bible. You believe the Bible before you believe in God. Because if you can't see God doing work outside the Bible, it means you are a Bible follower, not a God follower.
Back to you in Carolina.
Vile umesema Bible imefunga watu, sidhani kama ni ukweli.
No, watu ndio wamejifunga ndani ya Biblia.
Wamejifunga kwa Biblia.
Yeah.
Sidhani kama ni ukweli juu si kila mtu mwenye ako kwa religion anasoma Bible.
Can you see God doing work outside the Bible?
Okay, personally, nimeona kazi zenye zimefanyika zenye haziko kwa Bible, like you pray na miracles zina happen. So Bible si
So why are you expecting kila kitu Mungu atafanya ikuwe ndani ya Biblia?
Let
Yeah.
me try to explain to him. We're not saying ati now God akiponya Kanyoro iandikwe Kanyoro ambaye ni Jehoshaphat aliponywa kwa Biblia. You get it? Like an example. So for you JK rules, just in case you are waiting for that, it won't happen. But whatever God is doing now has been written in the Bible. Like it has been given as an example. They have given something that can happen outside the Bible. Let's assume healing is in the Bible.
But
Tell me something that has been done outside the Bible.
something that has been done outside the Bible is this thing you don't want to accept.
Yes. What?
But actually it's in the Bible. Ambapo inasema Mwenyezi Mungu atakuja siku za mwisho. Lakini hatakuja ile yenye watu wanatarajia, ile ya ataonekana kila mahali at the first time. First he'll come like a thief. He'll do his work.
But it's in the Bible.
He'll do his work and he's doing it now. Ndio nawaambia kuna new word hamtaki kupokea. After he's done doing his work, ndio sasa atatokea, mtamuona kila mahali. Alafu hiyo swala la mimi kuponywa kuandikwa kwenye Biblia, that's insignificant. Cha msingi ni there's a much bigger work going on. The word which is life, the secrets of the Bible ambazo Mwenyezi Mungu anatufunulia saa hii.
So you will confidently say
We come to say,
that the Bible that God is now in the flesh.
yeah, I can confidently say that God is in the flesh. Tulia. There are three stages of work. There currently tupo kwenye the last stage of God's work. Kulikuwa na the first stage ambayo ndio ile imebebwa na the Old Testament. Kulikuwa na the second stage iliyobebwa na the New Testament, and now we are in a new stage which is the age of kingdom, the age in which binadamu sasa wataingia kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Has it sunk in?
Mteja wa nambari unaipigia. Okay, Joshua.
Huyu jamaa anafaa kuwa pastor huyu.
Huh?
Aya,
Leo Matedi amenyamaza, hapendi mambo ya kanisa.
this is what I have grasped from JK rules. Aya, Umesema that people are wame na Biblia.
Umejifunga.
The same same Bible umesema it's life. Si ndio?
Sijasema hivyo.
So Bible is not life. Bible yenyewe inasema my word is life. Like exactly.
Yeah, God's word is life as long as it is word.
Si Bible si imeandikwa na like it is inspired by the Holy Spirit venye tu nilikuwa nimesema previously.
Yeah.
So ni word ya God which is life.
Na sijasema ni mbaya.
So
Sijasema ni mbaya.
okay, lakini unasema wase wanajifunga, so hawafai kujifunga.
Mnajifunga in that you don't see God working outside the Bible. You think that kila prophecy iko kwa Biblia ndio ya mwisho, hakuna vitu vipya.
No, but the no, like but kwa the gifts of the Holy Spirit, Paul anasema people are given different gifts. Kuna gifts of healing, kuna gifts of preaching, kuna gifts differently.
Sasa gifts zinaingia wapi?
So hizo gifts tunakuja kuzipossess. Ndio maana unasikiaga kuna prophet, kuna prophet someone, kuna prophet someone. Bado work ya God inaendelea. The Bible also says that anything that happens right now under the sun haija si ati ndio imeanza kuhappen, zilikuwa zina happen kutoka kitambo.
Your point.
So my point is that si ati Bible ati juu ilifika Revelation ati iliacha kuendelea, bado life inaendelea bado, lakini hatujafungwa.
Hivyo ndivyo nawaambia kwamba Mungu wako bwana anafanya nini na
Yes, we know, we really know.
Hatujasema Mungu hayuko.
hamtaki. Nawaambia God is in the flesh currently, he's doing his work and you don't want to accept that.
Hatujasema Mungu hayuko. No,
That's my point.
This is what I'm trying to tell you.
I'm inviting you, but you are
no.
This is what I'm trying to tell you.
rejecting the invitation.
What are the descriptions of God? How do you describe God?
Okay, yes, what is the name of God?
What is God for you? Like, who's God?
Exactly.
Ama how can you describe God? What are some of the tests or the tests that you put your God into?
Ama testimony.
Like, how do you test your God? How do you say my God is the main God because he can overcome test of time. He will be here forever and evil. He has been there before, today and forever. That is test of time. There is two, which is test of either, what do I call it? Nimesahau hizo vitu, but I'll try to talk to you privately. I can see there is something that is not thinking, but let's now talk about what had brought us here. So I want us to give something like an idea of how do you like, how will you fathom, mama, how will you put it to explain what is happening either in Shakahola or maybe TB Joshua. Kwa mind zao the crowd or the congregation wanaendanga pale na what in their mind, what are they looking for? Ndio mtu akae kwa cult for more than 5 years ama 10 years.
Can I start on that?
Yeah, obvious, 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 kwa sababu kwa cult.
No, I'm not in a cult. I think I've been going to church physically.
Before you joined the club.
Yeah. I've been going to church physically since I was a small boy.
Young time. Ah.
And all my time going to church, nimeona vitu vingi kanisani.
Moja wapo.
Mojawapo there's hypocrisy. And basically hao wasela wa Shakahola na hizo zingine wanaendaga kanisani wakiwa wanatafuta kitu fulani.
Kama nini? Hiyo ndo swali sasa.
Some people look for peace, some people look for hope.
Aha.
In the case of TB Joshua, maybe it was hope because unasikia kuna miujiza zinatendeka.
Aha. Aha.
Personally, hata nami nimeenda kwenye kanisa zenye miujiza, unatabiriwa, unaambiwa hichi hichi hichi, but niseme aje, Mungu ndio anachukua muda wake kufanya kazi ama kufanyia ulichotabiriwa kazi, ama unatabiriwa lakini hazifanyiki. So you lose hope in the church. That's on my case. I lost hope in the church. Sababu I had gone to church all this time. I hear the same preachings, I hear the same things, but it's like
You felt like you're not growing.
I'm not growing here.
Ah, uh-huh.
It's missing something.
Which was?
And I found that in the Church of Almighty God.
Ah.
But before I go deeper into that, kwa msingi ya hao watu wa Shakahola, maybe it's hope, maybe it's peace, maybe it's just they want to see a new day and they believe wakifuata Wanachoambiwa na yule preacher.
Na kumbe unakuanga na akili. Hey, leo ya.
Ay, jamani wake,
Leo nafaa na kutafutia soda. Ai.
mtapokea. Wanaamini wakifuata mhubiri na anachokisema mhubiri, basi mashida zao, mambo yao yatakuwa sawa.
Aha. Oh.
So this person is very vulnerable because they are open. They are open to what the preacher is willing to give them. Na hichi ndicho kinafanya wanapotea njiani. Unapata sasa wamebadilika, wanamwabudu mhubiri, wanamfuata sana. You can't speak against that guy hata kama anafanya kitu kibaya, alafu wakubaliane nawe. Na hicho ndicho kilidhuru wenzetu wa Shakahola na wenzetu wa TB Joshua.